Hapa na huyu ndugu yangu tukasema twende tukatoe hela. Kwa hiyo tukapita mitaa hiyo tukakuta hapo Tigo Pesa zote za hapo hamna, zimefungwa. Kwa hiyo tukanyoka na barabara hii. Tulienda tukafanikiwa na tukatoa hela. Baada ya kurudi ndo tukakutana na vijana wadogo wadogo wengi, lakini katika hali ya kukutana nao hatukujua kama sio watu wazuri, kwa sababu walikuwa wanaambiana kamata hiyo hapo, huyo hapo anaenda huko. Si tukasema hili kundi ni la nini? Kwa hiyo vile tulipokuwa tunaendelea kusogea ndo tukaona sasa wanasema wengine hao hapo mbele. Kufika mbele, kundi la kwanza ndo likasema haya, toeni simu. Tukatoa simu. Tulipotoa simu wakasema kimbia. Kufika mbele kuna kundi jingine, lakini kundi ndo hilo hilo. Akasema toa simu, kaambia tushatoa kule. Kwa ndo wakanyanyua ile panga wakanipiga nalo kwenye jicho. Baada ya hapo nilianguka, sikuona tena mpaka sasa hivi.
Enda walikoanzia wakati unajua walikofikia. Unatakiwa uanzie nini? Walikofikia ili uweze kudhibiti wasiendeleze nini? Madhara. Sasa wao wanaenda sehemu ambayo wale wahalifu washafanya nini? Washaondoka. Moja, polisi wenyewe huwezi kuwalaumu sana. Wewe fikiria hapa sasa hivi. Mara ya mwisho kupandisha mshahara ni 2014. Hao polisi wanafanya kazi hawana wito, wanaona wanakimbizana tu, mshahara ni ule ule. Leo hii mfanyakazi wa serikali aliyestaafu 2014 mafao yake sawa na anayestaafu 2020. Haya, moja, unapotaka kufanya jambo lolote lazima uanze kwamba unajitatuaje. Wamefukuza watu barabarani na vibanda vyao, wale watu wana mikopo, wanaishi nyumba za kupanga, wanasomesha watoto. Unawafukuza barabarani, unaambiwa mtajua mnako kwe hao watu wako wapi? Eh? Tulikuwa tuna watu wanafanya shughuli zao, okay, sio jambo baya kuwatoa barabarani, lakini